TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hapa ni Samia Serengeti Festival ambayo inafanyika hapa kwenye viwanja vya Kawe, na tayari mwanamuziki mkali ambaye zamani alikuwa akihudumu na Yamoto Bendi, nao anafanya solo artist na anafanya vizuri kwenye game, Beka Flavour ametoka kufanya performance moja amazing sana. Beka, stage jinsi ambavyo ipo, ambapo ulikuwa pale juu, hisia zako zilikuwa zinasema nini pale ambapo ulikuwa unaona mashabiki na kuachia vocal matata ambayo ulikuwa ukipenya nayo?
Nilikuwa najiona kama niko USA nafanya show na waimbia wazungu. Mashabiki wa rangi nyeusi, lakini stage ya kizunguzungu, yani imekaa kiulaya Ulaya nini. Kwa hiyo kwanza nimefarijika kwa miongoni mwa wasanii ambao wameperform kwenye stage hii. Ni bahati na ni furaha sana kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza tu kwanza Wizara ya Sanaa, lakini nampongeza pia Majizo kwa kuweza kufanikisha ili stage, sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuperform hapa na nimeenjoy sana. Kipindi na perform pale nilikuwa najisikia furaha yani, na perform na enjoy yani. Kama hicho.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye stage hii?
Kila kitu cha tofauti kwenye stage hii, kila kitu cha tofauti yani. Stage yenyewe tofauti, sound yenyewe nayo sound ya tofauti, kila kitu yani mpangilio wake ilivyokaa, muonekano wake yani kitofauti.
Wakati stage ikiwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu labda ulikuwa unajifunza na unasema nikifika kwenye stage lazima nifanye hivi kwa ukubwa ule. Ni kitu gani labda kabla ukufika hapa Kawe?
Of course, jana tumekuja tumefanya sound check. Kwa hiyo before nilikuwa naona tu kwenye mitandao, lakini jana tulibahatika kufanya sound check. Ni bonge ya stage. Yani nilisema nikija nitafanya kitu kikubwa sana ili wao ambao wamekuja kuenjoy hapa wafurahie ambacho kile nitafanya, na kiukweli wamefurahia kile ambacho nimefanya. Nimeenjoy.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema mbona Beka leo kaimba mapema sana.
I don't know, hizi ni ratiba za wenyewe ambao wanapanga ratiba. Kwa sababu watu wengi mi nimechelewa kuimba, kuna watu wameimba saa 5 hapa. Watu wengi wametangulia, umeona wameimba wakina Chino, wakina nani mapema. Nafikiri ni ratiba wao walivyoziplan, walivyozipanga, walivyo arrange. Sikuona mimi siwezi kukataa kusema kwamba mimi nataka niimbe usiku. No, no, no. Ukipangiwa muda wako wa kuimba, perform huo huo. Kwa hiyo mimi nilipangiwa kuimba mchana, nimeimba. Na wengine waliopangiwa kuimba usiku wataimba. Kikubwa wote tumeperform stage hiyo hiyo na burudani ni ile ile watu wamepata. Yes.
Na ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi leo?
Mimi nimefurahi kila kitu kizuri, yani mic nzuri, nimefurahi vibe la mashabiki, nimefurahi kusimama kwenye stage hiyo hapo ambayo ni kwa mara kwanza nimeiona leo kwa macho yangu. Kwa kila kitu nimefurahi, kila kitu nimeenjoy.
Mkali wa Bongo Flava anayetatizwa na mapenzi, Beka Flavour. Shida nini? Nasikia blaza ulitaka kujiua kwa maana ya kunywa sumu kwa ajili ya mapenzi. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hilo?
Sumu gani inazungumziwa? Mapenzi gani kwanza?
Wanasema na leo watu wameshangazwa kuta kuja na bebi. Shida ilianzia wapi?
Kwani lini mimi washaye kuniona kwenye show niko na baby? Kuna siku mshawahi kuniona kwenye show kwenye tukio lote niko na baby?
Mashabiki zako walikuwa na wasiwasi kusema kwamba da, ingekuwaje Beka bana na mangoma yake kama yale, afu abugie au vile vitu inakuwaje? Kuna ukweli au ni maneno tu?
Hamna kitu kama maneno tu ya ubongo, hamna kitu kama hicho.
Ukweli ni upi?
Hamna ukweli, hamna kitu chochote ambacho wewe simu unaijua wewe.
Naisikia tu ya panya.
Yeah. Ningekuwa hapa saizi. Hamna kitu kama hicho. Story tu wabongo wameamua kujitengenezea story basi, lakini hamna kitu chochote kile.
Unatamani uambie nini kama ni kweli wametengeneza story?
Wabongo huwezi kuambia chochote kwa sababu hii sio mara kwanza au sio mimi, imeshatokea tu kibao, watu wameshazusiwa wamekufa hapa na hawajafa. Kwa hiyo sina cha kuambia zaidi, waongeze juhudi kuyatengeneza haya matukio kwa sababu ndo maisha yao wamezoea. Yaani wabongo wamezoea kuishi kwenye maisha haya. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu hata nikiongea hakisaidii. Yaani wabongo hawaelimiki. Wanapenda ujinga kuliko vitu vya msingi.
Na nimeona kuna tifu kubwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mwijaku na bondia Mwakinyo. Una comment gani kwenye kile kinachoendelea mtandaoni kwa nyinyi mastaa?
Sasa mimi sio msemaji wa Mwakinyo wala sio msemaji wa Mwijaku. Lakini wabongo ndio wanapenda vitu vile. Kwa hiyo ana enjoy. Alafu Mwijaku mambo yake anayapenda hayo. Yaani hayo mambo kama hayo yeye ndio ya kwake hayo. Mpelekeni maiki saizi hapa anapenda. Mimi sio mambo yangu hayo. Kwa hiyo ugomvi wao mimi sio msemaji wa mtu yote kati hizo.
Lakini Beka,
Siwezi kuongea chochote na sijui ugomvi wao unahusiana na nini, sielewi.
umeonekana una perform wimbo wa Yamoto Bendi. Hakuna masharti yoyote kwenye kufanya performance ya nyimbo za Yamoto Bendi?
Hamna masharti yoyote, nyimbo za moto sisi ni wamiliki, kila mmoja anamiliki. Kwa hiyo unaweza kuzitumia sehemu yoyote ukaperform. Kwa hiyo hakuna masharti. Kulingana na muda na wakati tu, lakini nilikuwa naweza kuimba nyimbo zote za moto pale. Yeah.
Unapowazungumzia wanamuziki wenye nguvu na kuchonga barabara kwa kizazi ambacho hiki kimekuja, unawazungumzia Yamoto Bendi ambao sasa hivi kila mmoja anafanya kama solo artist. Hakuna hata mmoja ambaye anabanwa na lebo yoyote. Kuna chochote kinaweza kutokea kwa mwaka huu, labda tukasikia ngoma ya Yamoto Bendi ile ambayo tulikuwa tukidhani.
Nafikiri bado hatujakaa, hatujaongea kama sisi wasanii, lakini kikubwa uhai, kikubwa uzima, inaweza kikatokea kitu. Kwa mimi siwezi kuahidi kwa sababu hatujakaa tukadiscuss kwamba tufanye ngoma ya moto, lakini chochote kinaweza kikatokea kwa sababu si binadamu na tunafanya muziki. Umeona, na watu wanapenda tukiwa tunafanya kama kundi. Kwa hiyo kama tutakaa tutadiscuss, tutaongea, tunaweza tukafanya, lakini siwezi kuahidi kwamba tumekaa, no.
Neno lako kwa Samia Serengeti Festival ambayo inafanyika hapa muda huu.
Mimi nawapongeza sana Samia Serengeti Festival, ni kitu kikubwa hiki wamekifanya. Na nawaomba waendelee kukifanya mara kwa mara kwa sababu watu wana enjoy, watu wanaburudika, lakini pia ni moja ya sehemu watu kukutana kama wasanii, kukutana na mashabiki zetu, wasanii kama wasanii kukutana na kupiga story mbili tatu. Wakati mwingine kunakuwa ngumu sana wasanii kuonana na kupiga story, hata kusalimiana, kila mtu yuko busy, lakini anapokea matukio kama haya makubwa ya kihistoria tunakutana, tunapeana hai, tunasalimiana, mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo mimi kwanza nawapongeza kwa kuandaa kitu kama hichi kikubwa, lakini nawaomba waendelee waendeleze ya matamasha kwa wingi. Yaani ikiwezekana Dar es Salaam kwa mwaka yafanyike, mikoa mingine Dodoma, sio Mwanza, Arusha, wapi Mbeya, yani yawe kwa wingi, yani watu wana enjoy.
Tunakutakia kila la heri Beka.
Wala mimi nashukuru sana, tuko pamoja.
Bwana mmoja kati ya wasanii wakali na anafanya vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.